Bwana Yesu asifiwe. Popote unaponitazama, kwa majina ninaitwa Brian mwana wa Pastor Kalinga. Leo ni siku njema ambayo Mungu amejitwalia utukufu wake isipokuwa kawaida. Tuko hapa Arusha Airport. Leo ni tarehe 22 mwezi wa 6 2022. Leo ni siku njema ambayo Mungu ameionekania, ambapo tumekuja kumpokea baba yetu Pastor Kalinga. Nyuma yangu unapoona hapa ni watu ambao wanashuka miongoni ambao wameambatana na baba yetu Pastor Kalinga. Ninakukaribisha wewe ambaye ulikuwa umemisi ujio wa baba yetu Pastor Kalinga kwa muda mrefu. Ndio baba anashuka sasa kutoka Dar es Salaam, ndo anashuka sasa. Ninakukaribisha wewe ambaye unanitazama sasa hii popote unaponitazama. Karibu sana katika kanisa la Ebenezer Gospel Church ambao liko Moshono Swe. Utabarikiwa sana maana baba yetu Pastor Kalinga amekuja na nguvu kubwa ya tofauti kabisa. Wewe ambaye ulikuwa umemisi mafundisho, wewe ambaye ulikuwa umemisi ufungulivu na unabii, nabii wa Bwana ameshuka Arusha. Wewe ambaye ulikuwa umesubiria kwa muda mrefu, nabii wa Bwana ametua jijini Arusha. Njoo kanisa la Ebenezer Gospel Church, utabarikiwa sana. Baba yetu Pastor Kalinga, kama unavyoona wewe ambaye ulikuwa umeusubiria ujio huu, sasa baba yetu Pastor Kalinga ndo amewadia hapa Arusha Airport. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana. Watu wa Arusha walikuwa wamekumisi kwa muda mrefu. Unauzungumziaje ujio wako hapa Arusha?
Kwanza kabisa kila mtu aelewe kwamba tumefika Arusha ni kwa neema ya Mungu, na mahali nilikokuwa sikwenda kucheza. Tulikuwa kwenye maombi, lakini pia mafundisho. Tulikuwa kwenye semina pamoja na baba yetu Nabii Elisha Mulili na wahubiri wengine mbalimbali. Na sasa nimefika tena Arusha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Niwakaribishe tu watu wote kutoka maeneo mbalimbali kufika hapa Ebenezer Gospel Church. Hizi siku zote tuko hapa ni kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Kuna watu ambao wanajiuliza kupitia ufungulivu ambazo unazifanya pale madhabahuni ya Ebenezer. Ni siri gani unaitumia katika kufungua watu pale madhabahuni?
Mungu ni Mungu, anaishi milele, na Yesu Kristo alipokuja duniani alikuja kudhihirisha mamlaka ya kimungu ambayo kazi yake ni kuharibu ufalme wa giza. Kwa hiyo siri ni kuwa na Yesu Kristo aliye hai.